Naarifiwa tuelekee Siaya ambapo idara ya afya katika kaunti ya Siaya imeamrisha mbinu za kudhibiti mlipuko wa magonjwa katika kaunti hiyo baada ya watoto wawili kuaga dunia kutokana na athari ya kipindupindu wiki iliyopita. Takwimu katika idara hiyo zinaonyesha kuwa watu 71 wametibiwa na dalili sawia katika kaunti ndogo za Bondo na Rarieda kati ya tarehe mosi Aprili na sasa. Katika mkutano na wadau wa afya katika kaunti ya Siaya, mtaalamu wa magonjwa Joseph Ogutu ameeleza kuwa watu 24 kati ya 71 waliotibiwa ni wanafunzi na 11 miongoni mwao wangali wanapokea matibabu. Hata hivyo, idara hiyo ya afya inasema imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba inazuia maambukizi zaidi hususan katika maeneo ya West Asembo na Uyoma.
Imbo having one case. When we go back to 20, another one, it was Ugenya. That game, Southeast Alego having 13 and Central Alego. 2017 we had 42 cases, and see in Alego Usonga is like all the.
So far we are talking about cholera in about 3 sub-counties, but we know that with this trend, then we have to put a lot of effort to make sure that the other sub-counties do not get cases, and also we should be able to stem the spread in the sub-counties where we are already having the outbreak.
Because of the trend of this disease, we decided to boost our RRI, Rapid Response Initiatives, which we have been carrying on every day through virtual communication and updates and SITREPs. Today we decided to make it physical.